Ya mwaka hii yote amefikisha mwezi wa 11 na ni kwa neema tu umefika. Kwa hivyo mwambie asante. Karibuni. Shukuru kwa maisha watu yako, shukuru kwa jua, mvua, kwa nchi yetu ya Kenya, kwa kaunti yetu ya Busia, shukuru kwa viongozi wetu, kwa rais wetu, kwa magavana, kwa MCA, kwa women rep, kwa viongozi wote wa Kenya yetu. Nashukuru Mungu kutupa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ibariki Kenya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bendera kwa Bwana Yesu.
Ipepe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi salimia watu 11 kwa mwezi wa Novemba, mwezi wa 10 katika jina la Yesu. Furahi kusalimia mwenzako, ni wiki mzima hajakuona, wewe pia hujamuona.
Simama mahali uliposalimia mwenzako. Salimia watu 10. Watakie heri ya mwezi wa 11 na baraka ya mwezi huu.
Salimia mwenzako kwa amani na kwa furaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndani yako uliwekewa, uliumbwa na destiny ya Mungu, na lazima uitunze kwa imani. Tukikataa kuitunza kwa imani, destiny ya ukoo yetu, ya damu ya ukoo yetu ambayo ilikuwa na balaa itakuwa ndani yetu. Ndio kwa sababu Yesu Kristo alikuja ili kubadilisha ile laana, ile damu ya ukoo, damu ya familia ambayo ilikuwa na balaa, ilikuwa na kifo, ilikuwa na talaka, ilikuwa na ubaya, aibadilishe ndani yako na uonekane pia unaweza kufunguliwa, ukabarikiwa, ukatakasika, ambao ndani yako haikuweko kwa sababu ile ukoo yenu, kwa sababu ile familia yenu, kwa sababu ya madui, kwa sababu ile mazingira, kwa sababu ile eneo. Haleluya! Kwa hiyo unapookoka, shikilia Kristo na moyo wako wote na nguvu zako zote.
Amen. Amen.
Ukiwachilia, damu ya familia ya ukoo itakuandama. Amen.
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 Zaburi 77 mstari wa 8 na wa 9. 78. Zaburi 78 mstari wa 8 na wa 9. Umesalimia mwenzako, amefurahi sana. Hebu angalia sura yake karibu na wewe, ambaye acha huzuni. Furahi katika Yesu Kristo. Anacheka kweli, Omula cheki, ako na stone face. Amen. Soma.
Tasoma Zaburi 78 kuanzia mstari wa 8 na wa 9. Naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi.
Amen.
Amen.
Wasiwe kama baba yao ambao ilikuwa kizazi cha ukaidi na uasi. Walimkataa Mungu, walikataa neno, wakaenda katika njia ya ukoo, njia ya uchawi, njia ya uuaji, njia ya laana, njia ya mikosi. Sasa hiyo kizazi ikazaa watoto ambao wanayo damu. Kinaambiwa namna gani? Wasikubali kuwa kama wao. Kwa hivyo lazima tukatae damu ya ukoo yetu, damu ya familia yetu ambayo ilikuwa imeshika, hawakuwa na kazi, hawakuwa na ndoa, hawakuwa na biashara, hawangeweza kuendelea. Hiyo damu kataa, na kama iko ndani yako, ukiomba leo, kataa hiyo damu ndani yako, ndani ya watu wako, isiwe ndani yako, ili damu ya Yesu ikutawale.
Amen.
Lakini ukiibeba kwa amani, kama hiyo damu ya ukoo ilikuwa tu wazimu, ilikuwa talaka, ilikuwa kukataliwa, walikuwa wajengi, walikuwa oleki, walikuwa hiyo damu itokamata. Ni damu ya Yesu peke yake ndiyo inaweza kupigania.
Amen.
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 Hebu shika mwenzako, uko damu gani wewe? Damu ya babu ama ya Yesu Kristo?
Damu ya babu ama ya Yesu Kristo.
Ni leo ama kila siku?
Ni leo ama kila siku.
Huyu asalimi mwenzake ndiye iko namna hiyo.
Eh.
Amen.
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 Wanakuwa katika damu. Kwa sababu damu imewaletea ndoa kuharibika, imewaletea magonjwa ya kansa, imeletea magonjwa ya pressure, imeletea magonjwa. Kuna magonjwa ndani yako, ndani ya ukoo, ile familia haitibiki. Ni kwa sababu ya ukoo iliumbwa na ugonjwa. Kuna wengine ameumbwa na Wizi, maroho ya vitu vibaya ambayo ilikuwa kwa ukoo wetu. Amen.
Amen.
Familia hiyo na ukoo hiyo walikuwa na damu ya uganga. Utakuta wewe umezaliwa unapenda uganga, umezaliwa umekuwa mkubwa na familia yako unapenda uganga, na hiyo damu ndio wazazi wako, hiyo damu iliyo wajomba, hiyo damu iliyo shangazi, unaambiwa toka ndani yake. Haleluya.
Amen.
Wanaambiwa ndio wapate baraka. Amen.
Amen.
Kwa sababu alikuwa anaambiwa, kwa sababu mwili wako ina sehemu tatu, ina sehemu ya Roho Mtakatifu, ina sehemu ya nafsi, ina sehemu ya mwili. Ile roho iliyoko ndani yako ndio roho ya Kristo. Unapokubali Kristo, hiyo roho ya Kristo inaingia ile roho. Na ikishaingia nafsi, ndani ya nafsi ndio kuna manyota zako, nyota watu yako, nyota ya kazi, nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya mwili iko kwa ile nafsi. Sasa ile Roho Mtakatifu ukishakubali Kristo inaingia kwa ile nafsi, ikishabariki ile nafsi, nyota yako itang'aa kwa mwili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukikataa Kristo na shetani, shetani analeta mazimu zake, analeta vifungo, mapepo zake ndani ya nafsi. Hapo nafsi ndio wanang'ania. Nafsi pale na nyota, nafsi pale kuna baraka, nafsi pale kuna faulu. Sasa shetani ukikataa Yesu Kristo, shetani anaingia kwa nafsi na analeta balaa, analeta rejection, analeta talaka, analeta kifo, analeta mauti, analeta ajali, analeta kutokuendelea, kutokujenga, kutokuolewa, analeta pale kwenye nafsi. Akishinga chenga kwenye nafsi, matokeo mwili wako utaiona. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo niwe kubali niende kwa Kristo ama niende kwa shetani. Sasa hivi mtazikubali shetani, lakini matokeo ndio tu ni shetani. Amen.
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 Ile nafsi ndio pale kuna vita. Pale kwa nafsi kuna vita. Na ule saa hii mwezi wa 10, 11, 12 kuna vita vya nafsi. Saa hii waganga na wachawi na maadui na mapepo fulani kwa area ambayo unaishi, area unaishi. Kuna mapepo ambayo unaishi, kuna mapepo yanafanya kazi, kuna mapepo unakaa, na kuna pepo ya damu ya ukoo, na kuna pepo ya damu ya familia. Ambao sasa hii ni injury time inatafuta ile nyota iliyobarikiwa, nyota ya mtoto wake elimu, nyota ya mtoto wake ya biashara, nyota ya mtoto wake ya kazi, nyota yako ya boma lako, nyota yako inatafutwa, inatafutwa, inatafutwa. Ambao sababu kweli damu ya Yesu ndani yako itachukuliwa. Mbona watu wengine kama nakaribia mwaka wafikishi mwaka wamalize mwaka, ndio wanaanza vizuri sana, wanafariki, mara mwingine aruka, mara kitu kishida inatokea ambayo iko ndani yao. Kwa sababu gani? Kuna nguvu za giza inatembea ikitafuta kuchukua nyota iko ndani yako, ambapo amekutetea kuanzia Januari mpaka mwezi wa 10 na ukaingia mwezi wa 11. Sasa ameona mwezi wa 11, 12 kuna kitu unakupata ndani ya watu yako, ndani ya boma yako, ndani ya biashara yako, kuna kitu kupata. Sasa wanapigana vita ya kuichukua kwa kuua, kwa nguvu na kuvunja na kumaliza. Na njia pekee tunaweza tukawashinda ni kubali damu ya Yesu Kristo iko ndani yako.
Amen.
Na ngao pekee, silaha pekee ni kuomba.
Amen.
Sasa hizi kwa kufanya mchezo. Omba yako, boma lako, biashara yako, kazi yako. Sasa watu wamerudi miezi 2 wako na sisi, waombee. Hii miezi 2 kuna wengine wanaangalia watoto. Wewe unaweza kufikiri hawajui nambari watoto wanapata ngapi, maksi ngapi, lakini wanajua. Na damu ya Yesu pekee yake italinda watoto. Hawe nursery, awe primary, awe secondary, awe university, itawalinda kupitia kwa imani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Amen. Imani yako italinda mtu yako. Na boma yako mtu yako. Kataa imani, watu wako wana imani ya kutosha. Wanataka imani yako ndiyo watoto yako. Kiharibu ya imani, maribu watu yako. Damu yako mazingira itawaandama. Amen.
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 Anaambia wawachane, waepuke. Naomba mwezi wa 11 na 12. Omba sana. Funga, omba kazi yako, watu yako, boma lako, maisha yako, iombe sana.
Amen.
Tuna mtu alikuwa mwerevu, fanya mtihani akienda makochayo, wengine wanakwenda kuingia kwa shule. Ndio ataribikia hapa mwezi wa 11 Disemba. Sasa una haya maandiko yanakuja mapema ili kukuelimisha.
Ambayo maombi yako italinda watoto kwa hii mwezi mbili. Italinda biashara yako, kazi yako na maono yako na mipango yako ya mwaka mpya. Amen.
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 Soma tukimalizia.
Naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichotengeneza moyo, wala roho yake haikuwa amini kwa Mungu.
Kizazi cha moyo yake nafsi yao haina haja, haijali. Na ukisipojali umeua watoto yako, umeua nyota yako, umeua imani yako, umeua shamba lako, umeua kazi yako. Itengeneze moyo yao, itengeneze nafsi yao. Na hiyo ndio nafsi inaandamwa na waganga na wachawi. Wameshaona nyota ya ndoa yako, watiandama ndio iharibike. Wameona watoto, wameona biashara, wameona kazi, wameona hii mwezi na kujenga, unakununua shamba. Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine wiki alinikujia, ndugu mwana bibi yake amenunua shamba, wameanza kujenga. Amen.
Amen.
Kuanza kujenga wote ni wagonjwa na wajaingia. Yaani wamejenga mfika kwa lito, sasa kumaliza imekuwa ngumu, pesa enda kwa magonjwa. Toka kwa bibi ndio kwa landi, toka kwa bibi ndio kwa bwana kwa watoto, toka bibi kwa yaani nini?
Magonjwa.
Kuna wabarozi imeona ya ile mazingira, ya ile eneo, ama uko yao familia imeona huyu ndio vile amebarikiwa na pesa, anaenda kujenga, atafaulu kwa hiyo boma, atafaulu kwa hiyo sehemu. Sasa inafanya nini? Inamtumia magonjwa. Ila sema sasa nyumba, kwa sababu wakati alikuwa hajajenga hapo ana shida. Lakini wakati ameanza kujenga shida imetokea. Amen.
Amen.
Wakati mtoto alikuwa hajamaliza shule, hakuna shida ya mtoto. Ameenda primary, ameenda shule, ameenda shule, shida imetokea. Kazi hakuna, maisha yanakataa. Si kawaida. Wamejua akipata kazi, akiwa ndoa yake huyu mtoto ndoa yake maisha itabarikiwa zaidi. Sasa wanamfungia, wanamkanyagia asione nyota ya matunda ya masomo yake na ndoa yake. Amen. Amen. Kuna mwingine anapata pesa anapiga tu plan. Ikifika mwezi wa 11 Disemba, nenda kujenga nyumba, ameshanunua shamba na kujenga nyumba. Shida inatokea. Wengine ni ajali, wengine ni kifo, wengine ni magonjwa, wengine ni mauti. Angalia sana. Mbona imefika Disemba mtu ametoka Nairobi ama kaunti nyingine kwenda kujenga nyumbani, shida kwa barabara. Hata afiki kwa hiyo sherehe. Kwa sababu gani? Wameona vile amebarikiwa hii mwaka mzima, aliye kujenga nyumba yake, na hiyo mwaka ingine atabarikiwa zaidi. Sasa wanamwekea ajali, wanamwekea mikosi, wanamwekea magonjwa, wanamwekea wazimu. Amen.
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 Salimia mwenzako inapoombe sana. Uombe watu yako.
Ombea watoto wako, ombea boma lako, salimia yeye.
Uombe boma yako. Salimia hata kikataa msalimie tu. Naona nakataa tu.
Hey.
Anakuanga namna hiyo, salimia yeye tu.
Hey, pokea.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Daudi analia, analia, anaona kwamba yamepewa roho ya utawala. Akapewa familia, akapewa ukoo, lakini jinsi gani atalinda utawala? Jinsi gani atalinda familia yake? Jinsi gani watu yake? Ilibidi amtafute Mungu akatae ile mambo ya ukoo yao. Ndio wewe. Lazima uombe. Lazima ufunge. Lazima ni sadaka lako, fungu lako la 10 na nadhiri yako uitoe ukiongesha na madhabahu ya Mungu kupitia damu ya Kristo kwa huyo mtoto, masomo yake, kwa ndoa yake, kwa biashara yake, kwa kazi yake, kwa maono yake, kwa mpango yake. Na ile mwezi wanatumia madamu ya makafara. Wala kuweka kafara kwa mtu yako, kafara kwa mke wako, kafara kwa bwana yako. Sasa hii ndio inatendeka. Wanatumia picha, wanatumia nguo, wanatumia udongo, wanatumia majina. Kwa sababu gani? Ndani ya jina nafsi yako ina nyota. Sasa wanajua nikishika jina nimeshika nafsi yake. Nikishika jina ya mtoto nimeshika nafsi yake ya nyota elimu, nyota ya kazi, nyota ya ndoa, nyota ya biashara.
Eh, eh, eh.
Wanajua. Ndio kwa sababu wanashika hiyo jina, wanashika hiyo udongo, wanashika hiyo vitabu, wanashika ni vitabu vyao.
Zao, nguo zao, nywele yao, damu zao unashika mpaka yakatae. Biblia inasema alikataa, akakataa kuhusika. Hiyo damu ya uovu, hiyo damu ya laana, hiyo damu ya mikosi, hiyo damu ya talaka, hiyo damu ya kukataliwa, hiyo damu ya lile, akakataa. Na lazima ikatae leo.
Yes. Amen.
Ndio akasema nitawapa nguvu na uwezo ya kufunga na kufungua.
Amen.
Alijua kuna mbinu ambayo ya kusumbua, lakini akiwa ndani yako spiritually, kiroho, utashinda. Atakuachia nguvu, atakuachia nguvu na hizo uwezo ya kuweza kushinda. Na utashinda tu ukidumu kwa maombi sana.
Amen.
Kikaa tu hivi hivi, miaka ingine 10 utalia. Nasema kama ningejua ningekuwa naomba hivi, ningemtumikia Mungu namna hii, ningefanya 1 2 3. Usiongoje wakati. Amen.
Amen.
Wakati unaona Mungu anakufanikisha, na bariki ni watoto, bariki ni biashara, bariki kazi, hiyo ndio wakati wa kuomba sana.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Kesho ya watu yako, ya maisha yako hujui.
Amen.
Kuna wengine Mungu atakuletea kwa maono, na kuna wengine itaona kwa matokeo. Amen.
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 Mama yake Musa, baba yake Musa hakujua Musa atakuwa nabii mkubwa, waliona kwa matokeo.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Jesse hakujua watu wake 8, kuna mmoja atakuwa mtawala, aliona kwa matokeo.
Matokeo.
Na kuna mengine Mungu anafunulia na kuambia mtoto atakuwa hivi, bwana atakuwa hivi, mtoto atakuwa hivi. Jinsi Mungu alitokea ona. Kaambia ukiamini mtoto atakuwa namna hii. Samsoni mama yake aliambiwa mtoto wako atakuwa nadhiri ya Mungu. Amen. Kwa hivyo tuombe.
Amen.
Hiyo wakati Mungu anatuletea maono na pia Mungu analeta matunda yake ya ushindi, tunashukuru Mungu.
Mungu.
Tusipoomba tutone maono na tuone matunda.
Amen.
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 Chukua matoleo yako, ni sadaka na fungu la kumi ya shukrani. Sema Jumapili ya leo naunganisha sadaka ifungu la kumi mwaka wote.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Melinda Claire. Mi nakaanga Nairobi, naishi Nairobi. Nimekuja kumwona mamangu Beatrice Wasonga. Ilikuja last week, so nasafiri kesho. Naomba mniombee kwa safari naposafiri. Asanteni.
Barikiwe sana.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jacob Kiza Nyongesa, natoka hapa Hera za Burumba. Natuma hapa kuna wengi wananijua. Hata bwana askofu wetu najua ananijua kidogo. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Topista na Rocho, na sitakuwa na mengi ya kusema. Ndugu yake ako hapa atasema zaidi kuhusu kiliyotuleta mahali hapa, ndio mpate kujua zaidi. Asanteni.
Asante.
Yesu asifiwe. Mimi ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ambao ametupea. Mimi nimekuja kujitambulisha mbele yenu ya kwamba niko na ndoa mwezi huu tarehe 30. Sasa harusi yenyewe itafanyika katika kanisa la Catholic Ojami Parish. Sasa ninasema tu karibuni wote siku hiyo. Kwa vile kuna kazi huko huduma ya Mungu inatakana nifanye huko kanisani. Sasa niambiwa lazima nifunge ndoa ndio niweze kufanya hiyo kazi ya Mungu. Sasa kwa vile naenda na dada Topi, hata bakia kule, ni kwenda tu kunisimamia ili mimi niweze kufanya kazi ya huduma huko na atarudi tu huko. Nasema karibuni wote, siku hiyo tutakuwa kanisani, tutatoka kanisa alafu tutakuja tu kwa boma. Sasa naomba tu vile tuko hapa hivi, tena siku hiyo tuweze kuwa kwa boma pamoja. Kwa majina naitwa Crispin Sotipi, na Mungu awabariki wote. Ili tu ambayo nasema tunaomba tu mtuweze kutuweka katika maombi, kwa sababu ndoa ni kitu kama kupanda mlima, kuna majaribu mengi.
Ili tu mtuweke katika maombi. Ni hayo tu.
Kwa sababu ya wewe abadilishe ile utu, ile damu ya mababu na ukoo na familia kwako, uwe na baraka, uwe na mafanikio, uwe na kibali, kwa sababu ya damu ya rehema na damu ya neema ya Bwana Yesu. Amen.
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 Ndani ya nafsi yako Roho Bwana anapoingia amekuwekea nyota. Kuna sehemu tatu unapopokea nyota na pia sehemu tatu inapoharibiwa. Unapozaliwa Mungu anaweka nyota ndani ya nafsi yako. Na sasa tumezaliwa katika mazingira mbalimbali. Kuna mazingira mengine tumezaliwa kwa mazingira, kwa eneo, kwa ukoo, kwa familia, hawakumjua Mungu. Sasa hiyo nyota iliyoko nafsi yako inakamatwa. Haitakuwa na nguvu, haitakuwa na uzito wote, haitaweza kupenya. Hiyo ndio sehemu ya kwanza inafunga hiyo nyota. Amen.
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 Sehemu ya pili inafunga nyota ni sehemu ya sisi wazazi. Mwingine alikataa mtoto akiwa kwa tumbo. Wengine watu alizaliwa na wazee wakafa au wakatengana. Sasa mtu alikuwa mchanga, anahitaji imani ya wazazi. Wazazi wamekufa ama wamewachana, ameenda kuishi na nyanya ama na mama ama na baba. Sasa yule mtoto anakuwa na roho ya rejection, roho ya kukataliwa. Amen.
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 Sehemu ya tatu ambayo inafanya nyota ising'ae ni wakati kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa, waliokuja kuona mtoto walimbariki ama walinena uovu ama walinena mabaya. Kuna wakati mwingine ukiona watoto wananena mabaya, si ni kweli?
Amen.
Inaweza kuwa ni wajomba, shangazi, marafiki, hata labda mama, labda mzazi. Amen.
Amen.
Labda anasema, msichana huyu, sikuwa nataka msichana, kwa nataka kijana. Haya, ashafungue mtoto. Kwa nataka kijana, ashafunga mtoto. Yule umeongea tu hivyo. Mtoto amezaliwa, unaona mtoto anaongea jambo fulani kinyume, umefungia mtoto. Sasa kuna wengi hapo wanapitia kwa shida hiyo sehemu tatu. Shida ya familia yao na ukoo yao. Maana walizaliwa walikuwa shida ya wazazi wao waliotengana, waliotamka juu ya watoto. Shida wakati kuzaliwa ni watu gani waliona mtoto wakaongea? Ilikuwa marafiki, ilikuwa jamii. Iliongea nini? Ndio dada mamangu ukiokoka, baba ukiokoka, kijana ukiokoka, vunja kila nira. Kwa familia ilikuwa ukoo, ilikuwa maadui na watesi, ilikuwa ni nira uliwekewa. Wakati uzaliwa hivi, mwingine anakuwekea nira ya magonjwa, nira ya uchawi, nira ya talaka ukiwa mdogo. Haya inaanza kukua ndani yako ukiwa mkubwa. Lakini hukuwa nayo. Mungu alikuwa duniani, hukuwa na hiyo. Mungu anaambia Yeremia, nilikujua kabla hujazaliwa, hata kama hujaumbwa, utakuwa mtumishi, utakuwa nabii. Yaani Mungu ameweka neno kitu makubwa sana, lakini mazingira na eneo na wenye kuona mtoto na wajamii na wazazi waweza kufanya mtoto yule akawa nyota yake haing'ai. Lakini damu Yesu pekee, hata walikukataa, jamii ilikukataa, wazazi walikukataa, marafiki walikukataa, Kubali damu ya Yesu itakusafisha upya, itakutakasa upya, itakuinua upya katika
Amen. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Luka 13:12. Luka 13:12. Luke chapter 13 verse 12.
Tasoma Luka 13.
Fuata mimi pole pole tu naenda, utajua ni sehemu gani ulifunga ama sehemu gani umefunga watu yako. Ama sehemu gani ulijikuta niliamini huko, utajua tu kuna sehemu tatu. Na inahusu jina. Naweza badilisha na jina 10. Uitwe Okelo, uitwe Osana, uitwe Muhamadi, uitwe jina Kiidi, uitwe Komando. Lakini nafsi yako iko na nini?
Amen.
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 Ile nafsi inakamatwa na adui na ukoo na familia. Sasa kuna mgani maisha anakuwa Muislamu anaitwa Muhammad. Lakini shida ni ile hii. Mwingine anatoka Uislamu anakuwa Kristo, anaitwa Peter. Shida ni ile hii.
Ile
Usipokuwa nafsi yako kumtambua Kristo, shida ni ile ile ya ukoo yenu, ya maadui, ya mazingira itakuandama. Sababu jina walishika ile nafsi wakaiwekea nira. Sasa jina ndio hiyo inakuja tu, itwa majina gani, tabadilisha, lakini nafsi yako ulibadilisha nafsi. Soma.
Tusoma Luka 13 kuanzia mstari wa 12. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Endelea.
Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo hiyo, akamtukuza Mungu.
Mstari wa 16.
Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii.
Alikuwa uzao Ibrahimu, alikuwa kwa Ibrahimu wanayemjua Mungu, lakini yeye akajikuta yuko ile ukoo wa mjui Mungu, lakini ukoo yao ilikuwa ya Mungu. Sasa ilibidi Yesu amtembelee kwa sababu ni ukoo ya nambari ya Daudi, nambari ya agano, nambari ya Abrahamu. Amen.
Amen.
Ndio maanisha ile udhaifu ilikuwa ndani yake, ilikuwa imemshika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita ni vitatu. Hata kwa hivyo za 11 vita ni vitatu. Vya mazingira za maeneo, ya damu ya ukoo, damu ya familia na ya maadui. Wengine wameongea ukiwa mdogo, ukiwa primary kwanza wewe utakuwa namna hii, lakini wanashangaa kuona kuna tofauti kubwa. Wanaona tu ndoa yako, biashara yako, kazi yako, lakini wanaona kuna tofauti kubwa. Zidi kuamini Kristo. Kataa Yesu watakuandama. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeremia 30:18. Yeremia 30 mstari wa 8. Tuende pole pole sasa, nakuja kwa part 1, part 2 na part 3 yake. Soma 38.
Tutasoma Yeremia 30 mstari wa 8. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake.
Amen.
Amen.
Itakuwa katika siku ile ambayo ni sasa, ni mwezi wa 11, ni mwezi wa 12. Lazima kwa imani uvunje hiyo nira.
Amen.
Nira ya Yesu ni laini na nyenyekevu na upole. Nira ya shetani ni mbaya. Sasa hivi kuna nira inatembea mbili, ya shetani, ya waganga na wachawi, na ya Yesu inatembea. Ukikubali ya Yesu inakuwa inaendelea kwa upole, kukutakasa na kubariki.
Amen.
Anasema kwa siku ile ambayo ni sasa, ni sasa. Hii ndio mwezi madamu ya makafara imeamka, madamu ya kadi imeamka, madamu ya injection imeamka, madamu ya matengene imeamka, madamu ya magonjwa yote imeamka. Siku ile ndio sasa.
Amen.
Nira zimeamka. Hasa kwa nira gani? Soma.
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako.
Yeah. Yeah. Nitaivunja nira yako itoke shingoni mwako, kwa sababu kuna watu walikuwa nira ya visirani, nira ya mauti, nira ya talaka, nira ya rejection kwa shingo yao. Wanaongozwa na mawachawi, wanaongozwa na maadui, wanaongozwa na waganga, wanaongozwa na watu. Ile farasi imefungwa nira. Kitaka ende mbele, unajua ile mshipi yake, ambayo mshipi yake hii. Kitaka ende kando hivyo. Ndio kuna watu wamefungwa nira. Picha zao zote zilichukuliwa, majina yao yalichukuliwa. Baada ya jina yao kuchukuliwa, wakiwekea nira kule jina yao, na jina yao ni nafsi yao, na jina yao ni nafsi yao, ni nyota yao. Sasa wanaongozwa na msukumo wa mapepo. Kwa hiyo inaangusha, inaletea ajali, inaletea magonjwa, inaletea talaka, inaletea rejection, inaletea mikosi, inaletea visirani, mepanga hii inakuwa ingine nira. Soma.
Nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungu vyako, wale wageni hawatakutumikisha tena.
Yeah. Yeah. Ndio hiyo. Alipomkubali Mwenyezi Mungu anawaambia ile nira uliwekewa. Uliwekewa na wageni, uliwekewa na waganga na wachawi, atayavunja, atayatoa. Na ni Yesu peke yake anaweza vunja hiyo na kutoa.
Amen.
Kikataa Yesu Kristo, hiyo nira haitoki.
Amen.
Anaangalia ile picha yake ya uganga, anasema huyu kichwa ruke, huyu akufe leo, huyu apate ajali leo, huyu akuwe wazimu, huyu awache ndoa, huyu awache shule. Wanaangalia darubini yao. Unaongozwa na nira ya shetani, nira za waganga za wachawi. Lakini Biblia inasema kwamba alipokubali Mungu anasema atavunja nira. Uliyewekewa ajali, uliyewekewa wazimu, uliyewekewa talaka, uliyewekewa delay, uliyewekewa rejection, uliyewekewa kutokuoa, kutokuwa, lazima yavunjike. Yaleko ndani kwa sababu gani? Waliona nyota ile Mungu aliweka. Wakaribu ile nyota wakaweka yao. Ndio sehemu ya kwanza, wanatafuta nyota iko ndani yako kuiharibu. Ilibidi Maria na Yusufu wapokee baraka za Roho Mtakatifu. Malaika atuma kwa Mariamu, tupokee mimba kwa Roho Mtakatifu, Roho kutoka mbinguni. Mboni Emanueli, mboni Yesu Kristo kuja kukomboa. Alipewa, huyu mtu alikuwa special kwa kazi ya ukombozi.
Amen.
Abadilishe nira ile iliyokuwa ilikuwa familia, alete nira ya furaha, ya amani, ya uponyaji, ya kuinuliwa, ya kutakasika na kufunguliwa. Kabila za akatoke mbinguni akuja zaliwe kwa umbo ya binadamu. Amen.
Amen.
Hata Zakaria, Elizabeth alikuwa kwa muda mrefu bila kuzaa, alipoenda kanisani kwenda kuomba, akaambiwa Elizabeth kubarikiwa na mtoto. Amen.
Amen.
Alikuwa wanamuita jina aitwe Zakaria, aitwe nani? Amen. Jina litoka mbinguni.
Amen.
Ita yeye John. Amen.
Amen.
Kwa sababu naye Yohana alikuwa amekuwa special. Jina lake nafsi yake alikuwa special kwa nini? Kutengeneza njia ya Yesu Kristo kukuja. Kwa jina lako ni ya maana. Jina mtoko ni ya maana.
Amen.
Inahusu nafsi yako.
Amen.
Inahusu nyota yako.
Amen.
Ambao ni Yesu tu peke yake.
Yes.
Anaingia ndani ya nafsi yako.
Yeah.
Akaweka jina lako ikakuwa heshima.
Amen. Amen.
Bila Yesu hiyo jina lako hali yako haiwezi kuwa na heshima.
Amen.
Hata ukuwe na nini, watakukataa, watakudharau, watakumaliza. Hiyo heshima, hiyo haki, hiyo kweli, hiyo kwa nafsi yako. Na hiyo nafsi ikitakasika na damu ya Yesu, ndio sasa nje hiyo jina lako itakuwa na utukufu, itakuwa na heshima, itakuwa na utukuza Mungu.
Amen. Amen.
Kikata ile nafsi, hatuna chochote mbele ya mwili wetu.
Biblia inasema ya kwamba Elizabeth akaambiwa mtoto wako anajazwa Roho Mtakatifu kaa bado kwa tumbo. Nani mwenye kujaza Roho Mtakatifu? Ni Yesu. Amen.
Amen.
Ndio wakati Mariamu alikutana Mariamu na Elizabeth alipokutana, Biblia inasema kwamba Elizabeth roho ilimjaa na akasema mtoto anacheza. Si ni kweli?
Amen.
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 Maana yake Yesu ndio anajaza roho. Ilibidi amjaze mama yake akiwa kwa tumbo wa Mariamu, na ajaze mama yake, na hiyo roho iguze mtoto.
Mtoto.
Ni wewe dada yangu, we mjane, we baba, we ndugu, we mzee, utafanya mipango yako ya ndoa yako, ya biashara yako, ya watoto yako, ni elimu, ni kazi, ni ile ofisi, ni ile biashara, ikabarikiwa kupitia kwa wewe.
Amen.
Nafsi ya watoto yako inahitaji wewe ambayo iko na nyota. Singine bwana hajaokoka, mke hajaokoka. Nafsi ya bwana yako huyo mke wako hajaokoka, inahitaji wewe umeokoka, inahitaji wewe mjane, umebaki na watoto, inahitaji wewe kijana, umebaki bila baba na mama, lakini Yesu ndio baba na mama.
Amen.
Mungu alitupa na sasa hivi ameinuliwa kwa sababu ya Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio hivi sema unapoomba, ombea jina ya watu yako, ombea jina ya watu yako, ile nafsi ya biashara, ile nafsi ya kazi, ile nafsi ya maendeleo, ile nafsi ya masomo, ile nafsi ya kuinuliwa, ile nafsi ya visa, ile nafsi ya passport ambayo lazima mzazi uombea watoto.
Amen.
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 Angalia Musa naye. Musa anapozaliwa anazaliwa wakati wa vita. Watoto chini ya miaka 2 wauawe wote. Yesu pia anazaliwa wakati wa vita. Watoto chini ya miaka 2 wauawe wote. Ni vita ya mwezi wa 11 na 12 kwa sababu ya nyota yako, nafsi yako.
Amen.
Hiyo Mungu aliweka ndani yako inatafutwa. Ungekuwa una hiyo unatafutiwa nini? Unatafutiwa nini?
Hakuna.
Kwa sababu uko nayo. Kwa sababu Mungu amefanya umecheka mahali, watu wako wamesoma, wamefika mahali, sasa wanasema huyu tutamkanyagia asipite hapo.
Amen.
Amepandishwa cheo, pata kazi, leta biashara, jenga boma. Wataitafuta amejengaje boma, wamesoma namna gani, ampatiye cheo, bwana pata kazi kwa NGO ama kwa serikali, bwana biashara yake inanawiri, wataikutafuta. Amen.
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 Mama yake alikaa naye mwezi 3 akachoka, akaona kwamba mtoto atauawa. Akatengeneza safina ya nyasi, akaweka lami mzuri, akaweka kwa maji yale. Wewe jiulize swali, mbona hii safina na ile ni mto, mbona maji kuibeba ikaitupa nje ama ikaenda nayo kabisa? Mtoto nafsi yake ilikuwa na utukufu wa Mungu ndani, ilikuwa na kibali ya Mungu ndani.
Ndani.
Ingekuwa ni mwingine ingemtupa baada ya kwa maji
Kabisa.
Jiulize swali lingine, mbona hii mtoto alienda tu pole pole wakati binti ya mfalme aenda kuoga, ndio hiyo ni safina inafika pale kwa binti mfalme. Na ikishafika pale pale mtoto ali, mbona alikuwa ni huko kwa hiyo safari ya maji?
Analia.
Mbona alikuwa ni? Amen.
Amen.
Mungu alijua hii nafsi nimeibariki, itakuwa mtawala, itakuwa mnabii mkubwa. Kwa hiyo Mungu ndiye ataiendesha, Mungu ataendesha, ataiongoza.
Amen.
Na naomba hii mwezi wa 11 na 12 Mungu akuongoze, akuendeshe, akuendeshe, aendeshe yote yako, kazi yako, biashara yako, mipango yako, maono yako, katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
bila Mungu ule mtoto angegamia ile maji. Bila Mungu ule mtoto angefika kwa ile nini? Kwa mfalme. Na angalia, wewe jiulize, anaenda kwa mfalme ule na baba ule binti ndiye anaua watoto.
Watoto.
Amen.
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 Babu ile pia inaua watoto, lakini mtu anapelekwa pale ni nani?
Watoto.
Mungu. Ukimwamini Mungu, Mungu anakuweka popote. Uwe hata Babare, uwe Bauko, uwe Busia, uwe kaunti gani ya Kenya hii, Mungu anakubariki tu.
Amen.
Safari zako, njia zako, maono yako, mipango yako, ukiamini Kristo anakubariki.
Amen.
Haijalishi uko wapi, umeoleka wapi, umeoa wapi, unasomea wapi, unafanya biashara wapi, unafanya kazi wapi, Mungu anakubariki.
Yes. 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 Yes.
Kwa sababu anakuongoza, anakunyorosha, anakuendesha ni Mungu peke yake.
Amen.
Ukimwamini Kristo atakuongoza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anapelekwa pale baba yule msichana anaua watoto.
Watoto.
Mungu ana uwezo. Unaweza kaa popote. Mungu akiinua spirit yako ile nafsi aliweka ndani yako, unaweza kukaa popote.
Amen.
Ni wewe kumhimidi Mungu kila wakati. Utaenda kwa ofisi gani, utachukuliwa tu. Tabia watoto wako watachukuliwa, tabia kazi yako itachukuliwa. Kwa sababu spirit ya Mungu iko ndani yako, kuongoza ile nafsi ndani yako. Na ikiongoza ile nafsi, jina yako itainuliwa mbali na Yesu atatukuzwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kafika. Na binti akamchukua. Si mamake alimuita jina Musa. Binti alimuita, kwanza leo nimekuita Musa kwa sababu nilikukota kwa maji. Si mama yake au baba yake alimuita Musa. Amen.
Amen.
Si ni kweli?
Kabisa.
Ndio unaona Musa atakiwa mkubwa na kaenda wapi? Hakuna majaribio, madhabahu ya baharini, madhabahu ya mto, madhabahu ya maji ingeshika Musa, kwa sababu azaliwa kwa maji.
Amen.
Jina yake pia ni
Maji.
Haleluya.
Amen.
Nafsi ile, nafsi yako ina upako, ina kibali. Lazima utafute Kristo arejeshe nafsi yako ya watoto yako, ya nyota zako.
Amen.
Bila Yesu huwezi ona umuhimu wa nyota kwa nafsi yako. Na maana ya nyota kwa nafsi yako ikishainuliwa huko ndani, ndio nje sasa utafanikiwa na Yesu atatukuzwa.
Amen.
Huko ndani ikifungana, huko nje usipata chochote. Nafsi ikifungwa sehemu ya ndoa, sehemu ya biashara, lazima upigane vita vya ndani vya rohoni. Ukishashinda rohoni, hiyo ndoa itaonekana, biashara itaonekana, hiyo pesa itaonekana, hiyo kazi itaonekana, hiyo boma itaonekana, hiyo mwili itaonekana.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Vita vya mazingira fanya Musa kutoka familia yake. Kwa sababu ya nini? Ile ilikuwa ndani yake. Sehemu ya tatu ndio hii. Haleluya.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9. Shika yote na uone watu wako namna hiyo, unajiombea namna hiyo. Nafsi yako itengeneze jina yako, jina yako uinuliwe, ndio heshima ya Mwenyezi Mungu ndani yako. Soma First Chronicles chapter 4 verse 9.
Tasoma Mambo ya Nyakati ya Kwanza mlango wa 4 mstari wa 9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Amen.
Amen.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, lakini alifanywa nini?
Na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Mambo ya wazazi ndio hiyo. Mambo ya jamii ndio hiyo. Amen.
Amen.
Wazazi. Lakini mtu mmoja alikuwa mwenye heshima, alikuwa na nyota ya kazi, alikuwa nyota ya biashara, alikuwa nyota ya ndoa, alikuwa nyota ya bomba, alikuwa nyota ya mafanikio, lakini baba, mama walimzaa kwa huzuni. Sasa baada ya nyota itembee, huzuni inatembea. Ndio ukiwa mimba usijaribu kuongea juu ya mtu wako mabaya, ongeanga mazuri.
Mazuri tu.
Amen.
Yaani ongea mzuri kwa huyo mtoto akiwa kwa tumbo. Hata wewe baba, wale laana mingi kutoka kwa baba akiona dada anasumbua kiwa usiku anasumbua, anasema na akatoka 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 akatoka. Haya, ngoja akizaliwa utaona ni wewe mdomo wako baba ndio baya. Ambie baba mdomo wako ndio baya. Hawezi sikia. Unaona wataki wanaangalia chini. Unaona wanaangalia chini. Amen.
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 Huyo mtoto alikuwa heshima, alikuwa heshima kwa kazi, kwa biashara, alikuwa nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya utawala. Nyota ya ufalme ilikuwa ndani yake, lakini wazazi walimzaa huzuni, yaani walimuita huzuni, walimuita balaa, walimuita kifo, walimuita sijui nini. Salimia mwenzako, umewahi kuita mtoto wako akiwa mdogo nasari ama akiwa kwa tumbo jina gani?
Umewahi kuita mtoto wako jina gani?
Hakumuita mbwa, fisi, ng'ombe, mbuzi, chura, chibuche. Swalita. Amen.
Amen.
Mtoto katika ndugu zake alikuwa nyota kama Yusufu. Mtoto wako msichana ama kijana nyota kwa wazazi, kwa dada zake, kwa ndugu zake, muombee nyota yake ing'ae. Amen. Amen.
Amen.
Mwingine alibarikiwa na msichana amekuja na mimba. Amekaa baadaye anasema huyu mtoto sitaki hapa. Wewe msichana enda enda enda. Na walipenda kijana yake, walipendana. Sasa ameenda. Kijana yake ameoa mwingine, ataishi vizuri? Ataishi? Ulifukuza mtoto. Sasa unataka mtoto gani upate? Utapata wazimu kama wewe. Ambia mwenzako utapata wazimu kama wewe. Ngoja nikwambie leo, Yusufu alikuwa anakataa mtoto. Si ni kweli?
Kabisa.
Malaika alimtokea Yusufu, ukikataa mtoto kwako ukuta hii nyota iko ndani yako itang'aa. Sasa ulimpenda akiwa mtoto, ulimpenda akiwa na mtoto, mbona unamkataa? Si ndio mlimpenda tulikuweko? Tulikuweko?
Hatukuwa.
Tulikuweko? Ndio tulikuweko. Mwingine akishapata mtoto wake atake mwingine. Ambia wewe ni wewe, ambia mwenzako ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe. Hakuna mtu anasalimia hapo. Haleluya!
Amen.
Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, ilibidi Yabesi nyota yake ing'ae, ndugu zake wabarikiwe.
Amen.
Eh? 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 Soma.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema,
Ndio kuna watu wengine wakubwa. Sasa wamefika wakubwa, kazi zao, biashara yao, ndoa yao, maisha yao yumba yumba, kwa sababu kuna mambo ya jamii yao, mambo ya babu zao, mambo ya wajomba yao, ambayo waliongea juu yake. Sana hangaika, ajini ya maisha. Wengine wazazi, wengine wachomba, wengine nyanya. Waliongea juu ya maisha yako ukiwa mdogo. Sasa unahangaika sasa, unashindwa nini unahangaika? Jina lako lilikamatwa na sauti zao. Nafsi yako ya nyota ilikamatwa na matamshi yao. Lakini kwa Yesu utashinda.
Amen.
Wacha kuona walisema utajenga, utajenga.
Amen.
Walisema toka utaoleka, wataoleka.
Amen.
Watakuwa wataoa, wataoa.
Amen.
Watasoma, watasoma.
Amen.
Katika hiyo nafsi ilikuwa wajomba, ilikuwa shangazi, ilikuwa babu, ilikuwa mama.
Jina la Yesu. Kamate, kataa, kataa, jina, toka, toka, jina, toka, jina, toka, out, out, out,
Unaitoa leo, unaitoa leo. Kama ni waganga, kama ni wachawi, kama ni ukoo, kama ni familia, inatoka leo, inatoka leo. Out, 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 out,
Naye Yabesi akamlingana huyo Yabesi.
Yabesi alijua wakati anazaliwa kuna watu waliongea juu yake, labda ni wazazi, labda ni familia, labda ni ukoo, labda ni ule hata nini, wakunga wanaongeaga kwa watu wanashindwa kubarikiwa. Unaona wakunga? Kuna mwingine wakunga alimuongelea hapa, ni huyo mtoto kione kama utazaa, na amempa pesa, akamsaidia, akamlia leso, akamvalia nguo, bana ambia huyo dada, tutaona kama utazaa. Wakunga pia wengine wazuri, wengine wabaya.
Wabaya.
Anaweza kuongea mtoto na mtoto akashikwa na baloko mbele. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilibidi tuombee dada akabarikiwa, mtoto akakuwa, akazaliwa, akamwendea nipe nguo. Na alisema atazaa akifa. Sasa amezaliwa hapo. Nataka nguo tena. Nataka nguo. Hata kama kikubwa unataka kwa nini? Yesu alivalisha nguo ya ushindi. Amen.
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 Yebesi alipogundua hali yake ile shida inapitia ni kama ndugu zake, akajua wakati alikuwa mdogo, alikuwa wa tumbo, kuna maneno yaliongelewa, labda ni ya wazazi, labda ni ya baba, labda ni ya mama, labda ni ya wajomba, ama ni ya shangazi, ama ni ya eneo, ama ni ya mazingira, akaamua kuokoka.
Amen.
Ashinde vita ya nini? Ya umaskini. Vita ya nini? Ya utasa. Vita ya nini? Ya rejection. Vita ya nini? Ya kifo kila wakati. Kuna maneno kwani kumbe ni wazazi wako waliongea kama bado kwa tumbo ama ukiwa mkubwa. Jamii yako. Kuna mwingine kajirani kaliongea kule kushosho. Azoka alikuwa tumeongea tu namna hiyo. Ameongea hapana, kimbia kwa maombi, usitoke kama maombi. Kuna watu wengine kwa mandani wana mdomo mbaya. Wana mdomo mbaya?
Baya.
Hapo hutaki kuongea. Ama ni wewe? Ni wewe? Umenyamaza kimya. Mimi nakwambia ushinde, nakwambia ushinde.
Amen.
Nakwambia ushinde midomo
Iende. Iende.
iende ili ibariki watu yako, ibariki uzao yako, ibariki kazi yako, ibariki biashara yako.
Iende. Amen. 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 Amen.
Yabesi akamjua Mungu ndiye apate ile heshima. Kumjua Mungu itakurudishia utajiri, itakurudishia biashara yako, itakurudishia watu yako iliyokulwa na nzige. Amen. Iliyopotea Mungu atairudisha. Iliyokuwa imechukuliwa itarudi.
Amen.
Na leo ndio siku ya kurudi.
Amen.
Kama aliandaa hii mwezi ni kafara, Desemba ni kafara, hakuna. Hata ajali hakuna.
Amen.
Visirani hakuna.
Amen.
Mambo mabaya hakuna.
Amen.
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 Salimia mwenzako. Hii nyota nafsi yangu, usitoe mkono, sijakwambia utoe mkono. Shika tu huyo. Hii nyota nafsi yangu naomba irudi leo.
Hii nyota nafsi yangu naomba irudi.
Takasa nafsi yangu ili jina langu lipate heshima, lipate kibali, lipate neema.
Takasa nafsi yangu. Inua jina langu lipate heshima, lipate kibali, lipate neema.
Ni jina ya watu yangu, ni jina ya familia yako, ni jina ya ndugu zako, jina ya dada zako, jina ya familia yako, jina ya ukoo yako, ipate heshima.
Ni jina la watoto wangu, jina la familia yangu, jina la ndugu zangu, jina la dada zangu, jina la familia yangu, jina la ukoo wangu, ilipate heshima.
Jina Yabesi alipata heshima, nawe pia upate heshima.
Ni Yabesi lipate heshima, nami pia pate heshima.
Simama.
Jina la Yesu, jina la Yesu,
Katika Baba, jina pekee hapa duniani kote, hata mbinguni yote, wanajipiga magoti, wanakuinamia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio Baba, Yesu, ndio Baba, Bwana Yesu, Baba, Ishara, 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 ndio Baba, Bwana Yesu, Baba, ndio, ndio Baba, ndio, ndio Baba, Bwana Yesu, Baba, ndio, ndio Baba, Bwana Yesu, Baba, ndio, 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 ndio Baba, Bwana Yesu, ndio Baba,
Ulimwona Musa, ulimwona Musa akapita kwenye shida, ilikuwa vita, vita mauti, vita kifo, mama yake akachukua meza, akachukua meli, akajaze. Yesu mfalme, Yesu mfalme, alimwona Musa analia, ulikuwa umewekwa na nafsi yake utawala, utawala. Angalia Yesu, angalia Yesu alipozaliwa, Alipozaliwa wazazi wake kwa jina huzuni, aliongea kwa huzuni, aliongea. Wachawi, kataa, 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 katika inua mkono kwa damu ya Yesu, jina la pekee, jina la uzima, jina la uhai, jina la baraka. Baba, hapa tembea kila mmoja, wale jamani hapa, wadogo mdogo, wale mkubwa, Baba, wote mkono mwako, wote mkono mwako, na moyo wao, na nafsi yao Baba, Yesu atakase, Yesu atakase, takasa watoto yao, takasa familia yao, takasa kazi zao, takasa biashara yao, takasa maisha yao, takasa akili yao, takasa mikono yao, takasa ndoa yao, takasa yao Baba, leta manani yao, leta manani yao, leta manani yao, na nafsi yao Jehova, jina lako Baba, ambayo ni unyenyekevu, ambayo ni amani, ambayo ni furaha Baba, itembea damu yao, tembea damu yao, tembea damu yao, tembea damu yao. Baba, takasa kila mmoja, naachilia damu ya neema, naachilia damu ya neema. Baba, takase Baba, takasa nafsi zao, takasa nafsi zao, takasa nafsi zao, Ita Maria, Ita Maria, Ita Maria, Baba Maria, Baba Maria, Baba Maria, takasa Maria, Yesu afunika na damu yako Baba. Wewe za 11, wewe uliita malaika, uliita malaika, uliita Musa, akikole mto kwa binti Farao, hata leo Baba, ipo za 11, wewe za 12, naachia malaika, ulinda damu yako, linda kila mmoja, upe uongozi, uongozi wa kwako, ambaye wa kwako, watu wa kwako, upendo wa kwako. Yesu walinde, Yesu ongoze, wapiganie kwa vita, Yesu apiganie, wape mamlaka, wape nguvu na wape uwezo. Nasema na asante, ni kwa Kristo nikiamini.